Awape uzao. Kuna watu leo wapo kwenye mahusiano na wanataka Mungu awape uzao. Wanamuomba Mungu awape watoto. Wapo kwenye mahusiano na Mungu amekuwa kimya kwenye maisha yao. Kumbe kimefika kipindi wanamuomba Mungu awape watoto, kipindi ambacho walishapewa watoto wakawapoteza. Kuna watu leo wanaomba wawe na watu wanatamani wazungukwe na watu, tamani wapate marafiki, lakini kuna muda Mungu aliwapa marafiki wakawafanyia hiana, wakawatendea hiana. Ni kitu ambacho restoration yake pia ina gharama. Nakumbuka nyumbani sisi Mungu alitupa neema, watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja nyumbani. Ilikuwa ni nyumba ambayo ikawa ni kama hema la maombi pale nyumbani. Muda ukaenda, kikafika kipindi watu wakaanza kuwa wanafukuzwa, wanatafutiwa wengine skendo, wanaondoka, wanatafutiwa matatizo, wanaondoka. I say, kimefika kipindi pale nyumbani pamekuwa kama ukiwa, yaani hata we mwenyewe ukienda haukai muda mrefu. Kwa nini? Mungu aliikumbuka familia, ila familia ikamsahau Mungu, ikatenda uovu. Imagine tu Petro angemshusha Yesu kwenye kile chombo. Imagine Petro angemfukuza Yesu kwenye kile chombo ambacho Yesu alienda kupanda. Hebu fikiria tu kwamba hivi Petro ameenda kwenye kile chombo, Yesu amepanda kwenye chombo cha Petro, alafu Petro anamwambia Bwana Yesu, I say shuka. Umepandaje humu bila kuniambia? Nani amekutuma? Fikiria tu swali dogo la namna hiyo. La mazoko ribobozala bagadosh. Ya mtandao hauko sawa. La basotori kama hagadosh. Mahadaradia mando. Chombo cha Petro. Ameenda kwenye chombo cha Petro alafu Petro akamshusha. Unahisi nini kingetokea baada ya hapo? Hawa watu wana uhitaji. Kabla Mungu hajakujibu kile unachomuomba, He will test you. Kuna watu walishakumbukwa na Mungu muda mrefu, lakini walipoteza uaminifu wa Mungu katika maisha yao. Kuna watu Mungu alishawakumbuka, lakini waliupoteza uaminifu wa Mungu katika maisha yao. Kuna watu Mungu alishawajibu majibu yao, lakini waliyapoteza majibu yao. Petro baada ya hapo Yesu anamwambia sasa, Yesu amemaliza shughuli yake, amemaliza kufundisha. Kashamaliza sasa kufundisha. Haujui leo hii kwamba katika lile jambo ambalo ulikuwa unamtegemea Mungu, katika ile hatua ambayo ulikuwa unamwamini Mungu kufanya kitu katika maisha yako, katika kile kipindi ambacho ulikuwa unamwamini Mungu kutenda jambo katika maisha yako, haujui kwamba ni kwa muda gani Mungu anataka kukutumia kwanza wewe kabla ya kukujibu.
Mungu hajakwambia kwamba ni kwa muda gani atakutumia wewe kabla hajakufanyia kile anachotaka kukufanyia. Ndicho tunachokiona kwa Petro kwamba Yesu akumwambia Petro kwamba baada ya hapa kuna muujiza gani utakuja. Yesu akumwambia Petro baada ya kukitumia chombo chako kuna nini nitakufanyia. Yesu akumwambia hayo yote Petro. Alimtaka tu Petro akisogeze pembeni. Baada ya hapo ndipo Yesu anamwambia kwamba sasa tweka mpaka kilindini, alafu mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Baada ya Yesu kukitumia chombo. Mungu kabla ya kukubariki anaweza akaja ukaonekana ni kama unapoteza. Rakosava ata magaduva aramahando. Unaweza ukaonekana ni kama unapoteza vile, ni kama unatupa vile. Nafikiri hata wale wengine waliokuwepo waliweza kumwambia Petro, hivi Petro anafanya nini? Amemruhusu bana yule anatumia chombo chake anahubiri, eh? Amemlipa? Ah, anaonekana hajamlipa, anakitumia tu. Kumbe kuna muujiza unafata. Kumbe kuna muujiza unakuja, na hawalikuwa hawajui, walikuwa hawafahamu. Wakati unapopanda ile sadaka yako haupotezi. Wakati unapojitoa kumhudumia mtumishi wa Mungu haupotezi. Wakati wa kupanda ni wakati wa kutoa, ni wakati wa kutoa. Unaokoga ni kama wakati wa kupoteza. Utatoa hiki, kitahitajika hiki. Ni wakati wa kujali kile ambacho unakifanya. Huo ni wakati wa kutoa. Kitakapofika kipindi cha mavuno, kile ulichopanda ndicho utakachovuna. Maandiko yanasema msidanganyike, Mungu hazihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. So kile utakachokipanda ndicho utakachovuna. Hatujui umepanda mangapi, na wewe mwenyewe unaweza usijue umepanda vingapi, ila nataka nikwambie kwamba hivi apandacho mtu ndicho anachovuna. Apandacho kile ulichokipanda, baada ya muda ndipo utajua kwamba sikupoteza. Baada ya muda ndipo utajua kwamba hivi sikupoteza. Kora babasia kora babazaya mando robo bozuba ripo poshaka paragadoza. Unapopanda mbegu yako kupokea huwezi ukajua, ila kitakapofika kipindi cha wewe kuna kile ulichokipanda, ndipo utakapoyaona matokeo. Sawa. Riko shakabaradia. Mungu akusaidie kokote unapokwenda, na uelewe hili katika maisha yako kwamba kabla Mungu hajafanya chochote, kabla Mungu hajatenda chochote, he will use you before he bless you. Mungu atakutumia au atatumia kitu chako kabla hajakizidisha au kukubariki. La baba siamanda. Anasema, hey mtumishi, nena na maisha yangu, naitwa Rosa. Okay.
Rosa Mazakabaragadia. Rosa, kuna kitu nataka ni wesema niseme na maisha yako, kuna kitu nimekiona mahali hapa. Uko free nizungumze Rosa? Uko free nizungumze Rosa? Maragaduza va arabahata. Kama uko free unaweza ukajibu hapo, alafu I will talk to you. Reko shavakaradia. So katika maisha ya mwanadamu Rosa, na kuuliza swali hili. Rosa, umeshatoa mimba? Uliwahi kutoa mimba? Uliwahi kutoa mimba Rosa? Madovelika mazakaparagadush lakoarania mahazovekeria bashanta. Precious Holy. Haujawai. Kwa sababu okay, nikawa naona ila kuna mimba ishawahi kuharibika, kwa sababu ninaona ujauzito then ninaona kama kitu kama miscarriage hivi. Lozubakarabagaria. Ninaona kitu kama bleeding, ninaona ujauzito alafu ninaona kama bleed, then nikawa nasikia maumivu yanatokea upande wa kushoto wa nyuma, kama kitu kimepiga fulani, kama kitu kimepiga. Rosa, Rosa, kama upo, hebu twende chap kidogo, twende chap kidogo. Mungu akubariki Erais, Mungu akubariki Lucas. Una watoto Rosa, nimeona kitu kama miscarriage. Mama Vicky, Mungu akubariki. No, but naishi tumbo yangu imefura na sina mimba. Okay, nilikuwa naona kitu kama miscarriage katika ulimwengu wa roho. Nimeona kitu kama ujauzito na nikaona kitu kama miscarriage. Unasema tumbo yako imefura, maana yake inakuwa kama imevimba, unakuwa kama mtu mjamzito. Huyu anahisi, anasema anahisi maumivu kwenye tumbo. Na kurudia Mama Viki pia nakuja kuomba na wewe. Nataka niombe na wewe Rosa, kwa sababu ninaona roho ya miscarriage. Ninaona mtoto wa kiume. Kwa nini? Maana ninaona kama ulipaswa kuwa na mtoto wa kiume kwanza. Mazova karabagarush zuvena mahatlobokosia baranai leko satabahata. Rosa, bado upo? Nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Kabana mozokotera bagadush. Oh, where is this? Mazuvele kabala na mazotorobogodes.
Yeah, nimekuja mtumishi.
Nataka niombe na wewe. Umesema tumbo limejaa.
Yeah, na sijui ni nini but sina mimba, niko na watoto, mi niko na watoto wawili.
Nimeona kitu kama hicho kwenye ulimwengu wa roho na nikaona kama imekuwa kama miscarriage. Ndio maana nimekuuliza kwa habari ya kutoa mimba.
Yeah, sahi sina mimba.
Hauna mimba, lakini nikawa naona mtoto wa kwanza anapaswa kuwa wa kiume.
Yeah.
Eh?
Mtoto wa kwanza nikawa naona alipaswa kuwa kama mtoto wa kiume.
Eh, ni kijana yako, ni kijana sahii ako miaka 7 anaelekea 8.
Anaelekea miaka.
Yeah.
Ulijifungua tu vizuri kwenye ujauzito wake.
Kabisa kabisa.
Na hivi ninavyoongea nilikuwa nasikia maumivu yanatokea upande huu, lakini nikaona hiyo kitu kama inakuja kama mkali. Manake kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho sasa kwako. Hii ni roho kama ya abortion.
Yeah.
Kitu ambacho kinaendelea ni roho kama ya abortion. Kwa hiyo tumbo linakuwa ni kama limejaa kama mimba changa.
Ni kama ngasi hata sielewi na niko na one week nikisikia hivyo.
Uko na okay. Na umeenda kucheck hospitali au umeenda kuangalia hospitali
Bado.
bado?
Yeah.
Okay, hebu weka mkono tumboni.
Sawa.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Bwana Yesu, ninamtamkia mtumishi wako, ninaomba rehema zako, kila mpango wa adui na kila kusudi la adui katika maisha yake, Baba, ninalinyamazisha saa hii kwa damu ya Yesu.
Yes.
Nalifunga saa hii katika jina la Yesu. Hiyo roho ambayo inataka kujitengeneza katika maisha yake, ninaing'oa, ninaiharibu, isiwe na mamlaka kuanzia sasa juu yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru damu ya Yesu la mazokotori bagadoshi, damu ya Yesu kwenye hilo tumbo saa hii, damu ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Ulikuwa umeshaanza kuhisi humu pembeni kwa nyuma, kwa juu, kama usawa wa mbavu hivi, yanaanza kuja kama maumivu fulani.
Siku? Yeah. Juzi na jana, but leo nimeshinda poa isipokuwa tu hiyo ngasi.
Okay, iondoke kuanzia sasa hivi na hiyo kwa jina la Yesu. Kuna nyingine huwa zinakuwa mimba za kiroho, zinatungwa rohoni. Ninaiamuru hiyo gesi iondoke sasa hivi, sasa hivi ninavyoongea iondoke sasa hivi ninavyoongea katika jina la Yesu.
Yes.
I speak by the power and authority. Ninaiamuru ikuachie mara moja katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Noka kwa jina la Yesu aliye hai. Noka, achia maisha yako. In the mighty name of Jesus. Hiyo gesi ikayeyuke yote ikatoka sasa hivi. Uwe mzima kwa damu ya Yesu. Uwe mzima kwa damu ya Yesu. La baba ziva rapa kaziva ramakanda. Jesus, hebu kagua hiyo gesi.
Yeah.
Kagua hiyo gesi. Unasikiaje sasa hivi?
Sahii niko afadhali.
Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, kuanzia leo
Kuanzia leo
ninafunga milango ya adui
ninafunga milango ya adui
katika maisha yangu.
katika maisha yangu.
Ee Yesu,
Yesu,
unitangulie sasa na kunibariki
unitangulie sasa na unibariki
kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Hiyo gesi hiyo ninaitamkia iondoke kabisa Uwe free kwa jina la Yesu. Ninaitamkia hiyo gesi iondoke yote, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ikayeyuke yote hiyo.
Amen.
Huyu mama ameondoka hapa. Kuna mmoja anaitwa Mama Viki, nilikuwa nasikia kuna shida ya kifua ametoka, nikawa nasikia kuna mtu ana shida ya kifua.
Amen.
Okay. Aha, huyu Era sijui Era,
Be Era Sera.
jina lako Sela. Haya majina haya ya nickname Sela.
Eh, jina langu ni Sera.
Okay, uko wapi Sela?
Eh, niko Mwanza.
Uko wapi? Uko Mwanza.
Eh,
Sela, acha tukuombee. Unasema wewe tumbo unasikia maumivu ya tumbo,
eh,
so hayo maumivu yanakuwa yanakuja na kuondoka, ukiombewa yanatoka, baadaye yanarudi.
na kuondoka. Eh.
Okay, ngoja niombe pia kwa ajili yako.
Mm,
Mungu asaidie, maana pia kuna vita vya kiroho. Wewe unafanya na maombi ya kufunga Sera?
amina. Hapana, sijawahi kufunga.
Hujawahi kufunga. Kwa nini?
Nikifunga nafika saa 7 nasikia njaa nafungua.
Huwa tunafunga hata kama ukisikia njaa unafunga. Kufunga ndiyo maana yake hiyo. Unaposikia njaa, maana yake adui anafanya hivi.
Ah, sawa.
Ingine huwa inawatokea hivi, akitaka kufunga tu, akipanga kwamba kesho ninafunga, anaamka asubuhi ana njaa kali, yaani ana njaa kama hajala siku 7. Yaani mwingine anaweza akaamka akasikia kama utumbo unakwaruza, unavuruga.
Mm, kweli. Mm,
Kwao ni hali ambayo huwa inatokea.
mm,
Weka mkono tumboni, alafu nikuombee. Mungu akusaidie, kwa sababu ili ushinde.
mm,
Sasa wewe,
Be.
Mungu akubariki, Mungu akubariki Rosa. Okay. Nataka nikuombee kwa sababu wewe unasali sawa, lakini
Mm,
kuna kitu cha spiritual husband. Ninaona majini mahaba pia akikufuatilia.
mm. Eh, kweli kabisa, ni kweli.
Na hivi ninavyoongea, kuna muda ulikuwa unasikia maziwa yanauma yote.
Mm. Eh, kabisa.
Manake anauma kana kwamba kama ni kana kwamba mama ambaye anakuwa ananyonyesha sijui maziwa yamejaa. Sasa nataka nikuombee, pata muda wa maombi pia.
Ananyonyesha. Eh.
Hiyo kitu inaweza ikakulimit kwenye eneo la mahusiano.
Mm.
Ngoja nikuombee.
Sawa.
Bwana Yesu, ninamwombea mtumishi wako. Wewe ni Mungu wa rehema na wewe ndio Mungu unayeponya watu. Baba, ninatamka uponyaji juu yake na ninatamka hiyo roho fire kwa jina la Yesu.
Mm. Amina.
Fire, ninaweka moto, damu ya Yesu kuanzia sasa, nafsi yake isibe possessed na hizo roho kwa jina la Yesu aliye hai. Nafsi yake isibe possessed na hizo roho katika ulimwengu wa roho, ikawe huru kuanzia saa hii katika jina la Yesu.
Mm.
Damu ya Yesu rapakatosh le mando rikasaya vera kia mando ribo santa raba hadosheketea mandizo kori bashanta. Damu ya Yesu ikanene katika maisha yako.
Mm.
I sprinkle the blood of Jesus.
Mm.
Damu ya Yesu, nayo maumivu ya tumbo yakaondoke saa hii, maumivu ya tumbo yakakuachie wakati huu kwa jina la Yesu, yaondoke yote, yaondoke yote.
Mm. Mm. Mm.
La babazuko riba shanda ribosika. Ninaweka damu ya Yesu kuanzia sasa. Hiyo roho ambayo inakuwa inaondoka na kurudi inajificha, ninaachilia damu ya Yesu katika malango hayo, katika ulimwengu wa roho, ukafunguliwe ukawe mzima.
Mm. Mm.
Baba, ninaitamkia tena miungu ya nyumbani kwao. Kuanzia leo ninaachilia damu ya Yesu katika makaburi ya ukoo, yakawaachie kwa jina la Yesu, yawaachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mazeketea mazuba rabahando leva karana mando ribo sika rapa katoshi raba bahazo rika yanda ribo bozaya mando robo bozanta labagadesho veekeredia in the mighty name of Jesus. Sasa wewe nataka kesho ufunge. Kesho si kesho Jumapili.
Eh,
Kesho ingia kwenye maombi. Utachukua namba yangu hii hapo, ingia kwenye maombi.
sawa, sawa,
I will pray with, nitaomba pamoja na wewe. Ingia kwenye maombi. Nitaomba pamoja na wewe. Karabagaria.
Aya, amina.
Hiyo roho majini, okay. Wale ambao unakuta wanasumbuliwa na majini mahaba, njia majini mahaba, vitu ambavyo hayapendi. Hayapendi mtu ambaye anasoma neno la Mungu, hayapendi mtu ambaye anapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu, aidha kusikiliza nyimbo za kuabudu sana au nyimbo za kumsifu Mungu au kukaa kwenye maombi, hayapendi.
Mm.
Watu wengi wanaosumbuliwa na hayo, na hizo roho, akisema asome neno la Mungu, anakaa kidogo, anasinzia. Anaweza akasoma mistari michache tu, anapata usingizi, yani kana kwamba alikuwa ana siku 3 hajalala,
Eh, kweli kweli.
anapata usingizi mkali. Mr. Don,
Mm.
Doni, Doni, Don Messenger,
Yes, yes Prophet. Naam,
uko eneo zuri, upo eneo zuri. Ah, rabakadi.
naam. Ya, niko sehemu nzuri ndio.
Ah, ya, ninataka utabiri juu ya watu hapa. I want you to prophesy. Unaweza tukaanza?
Ndio.
Okay. Ngoja namalizia kumpa maelekezo huyu Sara. Sara, pata muda wa kusoma neno la Mungu, kesho maombi.
Sikusikii vizuri?
Amina,
Namwambia huyu Sera kwamba kesho maombi, sawa? Sera, kesho maombi.
amina, amina.
Nachukua namba hapa. Sasa mtu wa Mungu, nataka uzungumze na huyu ni bibi Che, sijui bibi nani. Bwana Yesu asifiwe mama. Unaweza ukafungua maiki.
Amen.
Amen. Mtu wa Mungu, naomba uzungumze naye.
Ndiyo,
Okay. Kuna mtumishi wa Mungu hapa anazungumza na wewe sasa hivi.
ndiyo baba, niko tayari.
Okay. Ngoja anazungumza zeni anakuombea. Tunakuombea.
Ndiyo.
Mr. Don, huyu mtandao wake uko chini ama? Naona mtandao wake sijui utakuwa chini. Mr. Don, unanisikia huko? Halo?
Naam, naam, naam.
Nataka uzungumze.
Nakusikia kwa shida sana.
Unanisikia kwa shida sana?
Nakusikia kwa
Naona mtandao. Nataka uzungumze na huyu mama hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Uzungumze na huyu mama hapa. Prophesy. Halo?
Yupi?
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa yuko chini yako. Hata ameshafungua mic. Ndio, unaendeleaje? Namshukuru Mungu.
Halo,
Hello.
halo.
Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba.
Hello.
Halo, amen.
Hello.
Halo, ni unakufuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba, amen.
Baba yuko wapi?
Hello?
Halo, niko nakufuata, niko nakufuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen baba, amen.
Kwa uchumi kwa sasa sijajua, lakini
Wanipata eh?
Ndiyo, niko nakupata.
upo kwenye
Kuna jambo ambalo Mungu ananionyesha kwako.
Ndiyo,
I want to pray nataka
Kuna jambo ambalo Mungu
ndiyo, niko nakufuata.
Hello?
niombe kwenye eneo la mahusiano. Manake
Wanipata vizuri eh?
Ndiyo.
Mr. Messenger, tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri. Ndio.
Okay. Sia, kuna kitu ambacho nilikuwa naona kwa huyu mama
Okay.
Ndio.
wakati unaniambia niongee naye, niliona ni kama kuna nguvu,
Mm.
Nipo tu hapa
ni kama kuna nguvu isiyokuwa ya kimungu imekuatamia,
Ndiyo,
nimempa kazi.
na ni kama kuna wakati fulani unaanza kusikia uzito uzito.
ndiyo, ndiyo,
Alafu pia ninaona kama kuna shida kwenye ziwa upande wa kushoto, ni kama kuna mtu ambaye anakuwa anasikia kama kichomi hivi kwa ndani.
ndiyo,
Sijajua kama hiyo shida inakuhusu wewe,
ndiyo. Njo vile. Ndiyo.
inakuhusu wewe. Lakini pia jambo lingine ambalo ninalisikia ndani yangu ni ombe kwa ajili yako.
Mm.
Ninaona kuna Mungu anaachilia upenyo kwenye eneo la uchumi, upenyo kwenye eneo la uchumi. Halafu pia sijajua kama umewahi fikiria kwenda nje ya nchi.
Hapana,
Lo, kwa sababu nilivyokuwa nasikia niombe pia kwa ajili ya uchumi, nikaona ni mtu ambaye anasafiri kwa ndege kutoka kwenye nchi yake kwenda nchi nyingine.
hapana, niko paka humu.
Una uhusiano gani na nchi ya Kongo? Uko wapi?
Niko Kongo Kolwezi.
Okay, upo Kongo kwa sababu nilikuwa ninaona Kongo alafu nikaona mtu anasafiri nje ya Kongo. Ni kama kuna mtu ambaye anatoka Kongo kuja Kenya.
Niombee hilo swala la
Ule mpango mishina nayo.
ndoa nilikuwa naiona
Kenya kuna nani? Nani yako?
Mm-mm.
maana nilikuwa naona iko karibu
Hamuna.
ni around kwa kila akisema around
Hamna ndugu yote Kenya.
Mm-mm.
Okay, okay, hamna shida.
mshuku
Ninaona malaika juu yako.
mipango
Ndiyo.
ya kwake yeye, mipango ilikuwa imefanyika kwa mipango
Nataka nikuombee, malaika yupo tayari kwa ajili ya kukufungua.
Amen.
ndio nilikuwa mipango.
Pia ni nani
Adui anataka kuprolong jambo lako hili.
Abe.
kwako kwenu hapo ana shida ya miguu? Miguu, miguu.
Mie.
Nani ana shida ya miguu?
Mi peke, mi peke.
Nauliza nani ana shida ya miguu?
Mie peke, mie peke na mzazi wangu.
Yeye mwenyewe.
We, wewe
Niliombee swala lako, sawa? Ngoja niliombee
ndo una shida ya miguu.
maana
Na shida.
Okay.
inahitaji kibali, kuendelea.
Na ninakufungua kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ninatamka neema ya uzima.
Amen.
Ninamtuma malaika Rafaeli, malaika wa uponyaji, akaachilie neema ya uzima ndani yako kuanzia leo, na hautaumwa tena kuanzia leo.
Amen. Amen.
Ninafungua hilo ziwa ambalo lilikuwa linapandikizwa ugonjwa kuanzia leo.
Amen. Amen.
Kila nguvu ya giza ambayo ilikuwa inatenda kazi juu yako kuanzia leo ninaikomesha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa upako unaotenda kazi wa baba yangu wa kiroho, ninaachilia neema ya uzima ndani yako katika jina lako Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Amen.
In the mighty name of Jesus, ninatamka neema ya uchumi kuanzia leo. Mlango wa uchumi unafunguka, mlango wa uchumi unafunguka katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai.
Amen.
Ninatamka neema ya biashara juu yako, natamka neema ya ushindi.
Amen.
Kila vita inayoinuka juu yako, vita nguvu za giza, vita ya uchawi, haitofanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Hiyo miguu ambayo ilikuwa imefungwa leo inafunguliwa katika jina la Yesu. Leo inaachiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Leo inakuwa
Amen.
Namuondosha kwa upako wa Roho.
Amen.
Mungu
Kuwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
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 Ndio.
Tamka mapatano, tamka maelewano katika
Nimesha kuombea,
Amen.
mambo yote,
utakuwa mzima.
Maelewano kuanzia sasa hivi katika jina la Yesu.
Mlango
Neema ya Mungu ikawe juu yako. In the mighty name of Jesus I pray.
Ndiyo.
mlango.
Amen.
Amen.
Huyu mtu ni sahihi. Wewe ni mweupe mweupe hivi.
Halo? Halo?
Achana
Kama kuna jambo lingine, karibu.
Mwingine tofauti.
Lo,
Kulikuwa paka jambo ya mikulu.
Mama, wewe una shida ya kifua pia. Una shida ya kifua pia na mikono inakupa nguvu.
Abe? Na mikulu kuluma.
Pray for him, pray for her. Muombee tena. Na nimeona wakati naongea nikaona mtu mwingine, nimeona kama
Nimeshaongea naye sio?
sorry, mweupe fulani hivi. Nimeona ana kama hivi anasema mustache hizi zinakuwa kama tumor.
Amen. Halo?
Ah, okay.
Nimesha kuombea miguu, nimesha kuombea afya yako yote, umeshakuwa mzima. Saizi unajisikiaje?
Huyu wa mweupe sana.
Eh, nashikia maumivu na nyachia fashi.
Ah, ile ni mweusi. Oh, no, no.
Inakuachia eh?
No. Okay, maji yako
Eh, ilikuwa naluma sana. Hata na
Maji yako. Okay.
Inakuachia saizi.
Mungu amefanya.
Ya nimesha kuombea, Mungu ameshakuponya.
Mm. Amen, amen.
Ninaipaka mafuta ya uzima kuanzia leo, hataumwa tena.
Amen.
Kuanzia
Amen.
leo ataluka kama tai. Kuanzia leo atakanyaga mahali popote na hatozuiliwa. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Hebu iangalie tena,
Asante.
Bwana
bado inakuuma eh?
Okay.
Bado inakuuma.
Mikulu.
Hello?
Sometimes Mungu anaweza akawa anataka kuleta mtu inakuwa hivi.
Halo?
Eh, miguu, miguu, miguu.
Ila ngoja Mungu
Halo?
Bado miguu inakuuma.
angalie.
No, no. Kama maumivu kaloko, ayume tu vile kama
Mimi kama
Bado miguu inakuuma.
ayume vile ranza kuluma sana, kuna kama maumivu kaloko.
muombe huyu mama hapa.
Hebu
Okay. Ngoja tukuombee mama, sawa?
Ulipokaa simama.
No, no, niko kunyumba.
Ninasikia na magoti yanauma.
Tayari eh?
Mazoko toriba
Mm, niko
Upo nyumbani eh?
mando robo bozi.
nyumbani.
Ngoja tuombe kwa ajili yake pamoja.
Ndiyo, niko tayari.
Fire kwa jina la Yesu. Ninaamuru uzima ndani yako sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba Mungu, tunaomba kwa ajili yake akapokea uzima sasa hivi, hayo maumivu yaondoke, na ile goti la kulia lililokuwa maumivu makali, weka maumivu, inaondoa hiyo roho ya kupooza katika jina la Yesu. Toeka, achia mauti, toeka mauti, achia maisha yake. Fire masha alabagadosh, ninakutamkia uzima saa hii, mwili wako kawe mwepesi. Mama, utahisi kama unatoka jasho.
Amen.
Mujinani tu ikwetu akili sana.
Fire yeketelebagadosh baragadash. Fire, ninaweka moto uwe mzima sasa hivi katika jina la Yesu aliye hai. Lebababa yana mazuba rebagadosh rapa katele mando riko saka yanda raba gadea, ninatamka uzima na afya, hiyo roho ikakuachie katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mama, kagua mwili wako,
Amen. Asante.
unasikiaje sasa?
Eh, mimi nashikia kwa yambo babangu.
Okay. Prophet, endelea nao.
Okay.
Prophet, endelea nao.
Niingie na nani tena mwingine?
Piga magoti.
Hello.
Na
Halo.
kwa sababu
Yes, happiness, happiness. Eh?
nilikuwa nasikia nakuona
Abe,
Can I talk to her,
lakini
abe,
Happiness?
hicho kitu hicho mpango
ah, mi namifata vizuri.
so adui alikuwa ametafuta
Shalom, shalom.
Shalom.
haraka haraka.
Amina.
Uko vizuri eh?
Kwa jina, kwa
Okay, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa Kuna kitu.
Ni mpango wa adui kwamba alete mtu,
Halo,
Halo?
namisikiliza.
kwa sababu binti ya Bwana
Happiness, unanisikia?
Ndiyo,
Unanisikiliza eh?
ndiyo,
Sasa kuna mtu ambaye nataka nimuombee kwako.
ndiyo.
Baba yako yuko wapi?
Babangu amesha kufarikiaka muda mrefu, amesha kufariki muda mrefu.
Baba yako yuko wapi? Yes, kwa sababu nilikuwa naona ndiyo, kwa sababu nilikuwa naona roho ya mauti kwako inakufuatilia. Then
Ndiyo,
Ndio hii
nilipokuwa nauliza roho ya mauti kwa nini inakufuatilia, nikaona baba yako anatangulia kufariki.
ndiyo,
hapa
That means ni kitu ambacho kipo kwenye familia kinakufuata,
ndiyo,
kwanza naona bado haijawa.
kinafuatilia kwenye familia yenu.
ndiyo.
Okay, naona imeongea hapa.
Alafu umeolewa?
Bado,
Ah, sio ofisi.
Happiness, umeolewa?
bado.
Hello?
Halo, minaishi na mtu maya tuyafunga ndoa.
Bado eh? Agano la ndoa.
Ndiyo. Abe?
Okay, sawa. Huyu mtu ana kaka yake, ana kaka yake.
Okay, sawa.
Halo,
Sasa katika ulimwengu wa roho
ndiyo.
Kaka zake. Kuna maana kuna kaka yake nafikiri
Halo,
anamfuata kama mbili. Okay, anamfuata kama mara mbili.
Halo, halo.
Huyo sawa. Taomba kwa ajili yake.
nilikuwa naona kama ndoa yako ina shida.
Tawapatana.
Ndoa, shida kwenye ndoa yako.
Ni kweli, kweli,
Unanielewa?
Weka tena mkono, weka mkono wako kifuani.
Nikaona shida kwenye ndoa yako, ni kama ndoa yako haitembei.
Sema maneno haya.
kweli.
Sema ee Yesu,
Unanisikia?
Ndiyo, ni kweli.
Wewe kwenye ndoa yako ni mke wa ngapi?
Amna, naisha tu naikala na mzungu tuma tunaishi.
Wewe ni mke wa ngapi?
Sio kama mina
Okay, sawa.
kwamba
anawana yani mi mm.
nafsi yako
Tunaishi tu pamoja, sijue kama na wanawake wengine tena sijui.
ikapatane na katika Amosi 3:3.
Kwa sababu nilikuwa naona mwanamke mwingine ambaye pia ni Mwafrika naye.
Ndiyo,
Hawawezi kwenda njia moja
Unanisikia eh? So let me pray for
ndiyo,
isipokuwa
you, nikuombee kwenye roho ya mauti.
ndiyo,
Ndiyo Mungu na
Sawa?
ndiyo,
Isikufuatilie tena.
apatane na Mungu
I want to disconnect between you and your parents.
ndiyo,
nikatawale
Mungu akupe neema ya uhai wewe.
ndiyo.
Sawa eh?
Amina.
Ninamtuma malaika wa uzima saa hii,
Ndiyo,
Bwana Yesu, kwa maana wewe ulisema
utaanza kusikia mguu wa kulia kama vile unatetemeka.
ndiyo,
kwa jina lako.
Umesikia eh?
ndiyo.
That is the sign kwamba Mungu anakufungua kwenye cheni ya mauti.
Amen.
Ngoja niombe sasa Baba, kwa ajili ya mtumishi wako, na ninasema kwa sababu
Umenielewa eh?
Ndiyo.
jambo hili Mungu
Hello?
Halo.
ninaiamuru
Father, in the mighty name of Jesus.
iko uanze kwa jina la Yesu,
Asante kwa neema ya uzima ambayo unaiachilia juu ya Happiness kuanza sasa hii na majira haya.
mawazo yake
Ninamfungua mbali na roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo.
ndoa
Ninatangaza uzima juu yake, afya juu yake katika jina la Yesu Kristo.
na zimepita
Chochote ambacho kinamfuatilia, roho za miungu, roho za mizimu, roho za nguvu za giza ambazo zinainuka juu yake, katika jina la Yesu ninaharibu na kusambaratisha kwa mamlaka jina lako Yesu Kristo. Ninaachilia upako wa Omega ndani yake. Chochote ambacho kilikuwa kinamzuia leo hii na saa hii kimeachiliwa katika jina lako Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Ninafungua uti wake wa mgongo, ninafungua afya, fungua ndoa yake, natamka amani katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Ninamwamuru dada kuanzia sasa hivi, kuanzia wakati huu, usiku huu, Baba, fahamu zake, ndoto zake, njozi zake ninazihamishia kwa sasa katika jina la Yesu.
Hello, hello Happiness. Hello,
Amen. Amen.
hello, hello, hello.
Sioni
Amen.
sioni uzito wowote
Halo.
Umenisikia vizuri eh?
eh?
Unanisikia vizuri eh?
Halo, namsikiliza.
Aha, mtu anafanana, ndio maana nikakwambia okay,
Halo,
Umeelewa
kwa sababu
namsikiliza vizuri.
nilichokwambia?
kuna tofauti kidogo, maana yake ya kuuliza ndugu
Umeelewa nilichokwambia?
Ndiyo,
ana kaka yake ni
ndiyo, ninaelewa.
Nimesha kuombea, ndoa yako itakuwa sawa.
Ndiyo, maanake ana mwanamke mwingine tena.
Yes, ndoa yako itakuwa Umenielewa eh?
Niliona hiyo
Ndoa yako itakuwa sawa, mke wa Mungu.
Amina, amina.
Ndio maana nikasema ana ndugu yake mkubwa.
Lakini yule uliyeniambia umeona mwanzo ni tofauti.
Amen.
Can I talk to Falanini? Somebody Falanini?
Ulioniambia umemwona mtu mweupe ni mtu mwingine tofauti
Hello?
Nimeona mtu wa sio baadhi ya hivi ana yani karangi fulani kidogo, ndio maana nikakuuliza hivi, maana nimeiona picha hivi nikaona mbona wanafanana.
Na uloko umemwona
Eh,
Agere, Agere, Agere.
na saizi fulani tu hivi.
ndio maana ndio maana nikakuuliza ana kaka yake
Kaka wako kama yeye.
wako kama yeye.
Weusi hawana Wasukuma hao hawana watu weupe.
Okay.
Alafu pia yeye mwenyewe alikuwaga kuna hiyo kipindi kabla mimi kupishana na yeye alikuwa yeye ni daktari,
Oh, ametoka. Ah, ni daktari.
ni daktari wa upasuaji. Sasa akawa anataka ahamishwe, apate uhamisho, ahamishwe Arusha, kwa sababu pia anataka kufanya biashara zake, anaona kama Arusha kuna mzunguko mkubwa wa biashara.
Mm-hmm.
Akawa ametaka, akawa ameposti, ameomba serikalini uhamisho, akawa ameona nini majina haya ya watu ambao mwakani, yani ameona chati ya mwakani ambao wataajiriwa serikalini.
Ndio. Marababababa. Okay.
Sasa akawa yeye amepostpone jina lake na marafiki zake, lakini akawa hajaona jina lake, ila wenzake aliomba nao kazi serikalini amewaona. Sasa akawa ameniambia, kwa sababu ananijua mimi ni mtu ambaye kidogo
Basi. Mm.
napenda sana maombi maombi. Akawa ameniambia utakapokuwa una labda una communicate na watumishi na vitu kama hivyo, nisaidie tu washirikishe ili na mimi nipate nini uhamisho nihamie Arusha.
Okay.
Lakini kwa sasa kutoka hapo tulivyokuwa tumecomplain, sikuwahi kumshirikisha mtu yoyote hiyo shauri, kwa sababu sasa mimi na yeye hatuna mawasiliano mazuri, kwa hiyo nikawa nimeshindwa.
Aha. Taliombea litakaa sawa. Litakaa sawa eh.
Lakini labda tungemaliza tu ili kwanza, kama akirudi ame mambo mengine yangefuata.
Mm. Taliombea kwanza ili likae sawa. Litakaa sawa.
Mungu anasemaje?
Eh? Litakaa sawa. Ninasikia amani wala usinanilie. Ninasikia amani japokuwa ninaona moyo wako unauma.
Namkumbuka sana.
Ninasikia moyo wako unauma na yanakuja maumivu, yani kuna maumivu, unajua kuna moyo kuuma kwa mawazo, lakini kuna yale moyo unauma maumivu mpaka yanakuwa kama kuna maumivu fulani physically. Ndicho ninachokisikia.
Ni kweli.
If I be a prophet, I fix it. Kama mimi ni nabii wa Bwana, jambo hili Mungu anaenda kulinyamazisha sasa hivi, linaenda kukaa sawa kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kurejesha kila kilichoharibika, kila kilichokufa. Ninatamka kuanzia sasa hivi, kama moyo wako ulivyouma kwa ajili yake, ndivyo na moyo wake utaumia kwa ajili yako, ndivyo atakavyoteseka kama wewe ulivyoteseka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi, kama Mungu aishivyo, atakutafuta katika jina la Yesu, atakutafuta, akutafute kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina,
Amen.
amina.
Amen. Mungu akubariki. Karibu Arusha.
Upo Arusha?
Nipo Arusha maeneo.
Amsha wetu.
Mi mwenyewe nakaa Arusha, nasali Lakini sasa kwa sasa hivi tupo kazini. Kuna mtumishi mmoja anaitwa Radieli Kio kama unamsikia.
Namfahamu.
Eh, uko maji ya chai sehemu gani?
Nipo Maji ya Chai Kati. Nimekuja mwaka huu kufungua huduma huko.
Ah, mwanzo ulikuwa wapi?
Ulikuwa Dar es Salaam.
Umesema Katete?
Maji ya Chai Kati. Maeneo ya center tu hapa karibu na center. Karibu na Maji ya Chai center. Stand, yani karibu na Maji ya Chai stand, sio mbali kutoka hapa. Ni mwendo wa dakika kama 3-4 kwa miguu.
Maana mimi nakaa mjini lakini huwa naendaga sana maji ya chai na kwa sasa hivi nipo kazini, kwa hiyo nikirudi nitajitahidi nitakuja.
Mungu akubariki sana. Karibu. Amen. Okay, ngoja niwahudumie na hawa, kuna wawili hapa.
Halo, jambo papa.
Eh?
Jambo baba.
Okay, haina shida.
Halo,
Yesu asifiwe. Ni mtaalamu tu.
halo,
Halo,
halo, jambo papa.
jambo, habari ya huko?
Mzuri paka mweye.
Na mshukuru Mungu. Wewe una binti,
Abe,
una kabinti kadogodogo.
simipate vizuri, unasema ye mzazi.
Nasema una kabinti kadogo, ninaona kasichana fulani kadogo.
Lubumbashi.
Okay. Na upo eneo lilopo lina kelele.
Cha kutoka pa makelele liko pa mpembeni.
Okay. Nilikuwa nasema una msichana mdogo
Ndiyo.
yuko nasoma sasa hivi yupo darasa la ngapi? Oh Jesus. Is this network ni mtandao? Ha? Mbona kimya? Eti Angela, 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 Angela. Angela upo? Oh, mtandao. Angela naye hayupo.
Jambo hapa.
Jambo jambo. Oh. Namshukuru Mungu.
Jambo papa.
Ya.
Jambo eno hapa.
Leo ni huku si jambo kabisa ni yes, I'm good.
Jambo hapa. Okay papa. Okay.
Nataka wewe ni nani nyumbani? Baba yupo nyumbani.
Abe papa.
Ninaona mtu akiwa na shida ya magoti.
Mufami.
Naona mtu akiwa na shida ya magoti, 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 magoti.
Ndio papa.
Ni nani huyo?
Ndio papa. Garibu.
Ni nani huyo ambaye anakuwa na shida ya magoti?
Abe papa.
Magoti. Ni nani huyo ambaye anakuwa anasumbuliwa na magoti?
Ni kambo yangu. Ni kambo yangu.
Naambiwa niombee.
Abe.
Hapo pia kuna kelele. Nataka niombe kwa sababu naona ni roho inakuwa inafuatilia, ninaona shida ya magoti inafuatilia kutoka kwa babu, upande wa baba. Ninaona roho inakuwa inafuatilia, ninaona magoti. Kuna wengine kinafika kipindi magoti yanakuwa kama yana magoti kama yanajaa
Ndio papa. Ndio papa.
magoti.
Ngoja nikuombee, hapo kuna kelele.
Ndio papa.
Nikuombee sasa. Weka mkono kifuani. Nitakapoomba Mungu anaenda kuwafungulia, anaenda kubariki familia yako. Mbona ninaona watu kama sita?
Ndio papa.
Ninaona watu kama sita.
Watu sita
Yeah.
ni mufamia yetu. Batuzala basisi.
Ninaona watu sita.
Aya, njo vile tuiko.
Mungu anaenda kuwabariki, Mungu anaenda kuwainua kiuchumi, lakini ninaipiga, Mungu ananiambia niombee zaidi roho ya magonjwa. Ninaona ugonjwa ambao unataka kuja kuibuka kwenye familia hii, lakini ninaona ukiwaelekea sana watoto wa kiume.
Ndio,
Naona hali ya kupona, naona magoti yakiwa kama yana kama kujaa maji, sikujaa maji, lakini ninaona hali ya Mungu wa Israeli akawaepushe na magonjwa hayo, akawaepushe na madhara hayo, in the mighty name of Jesus.
ndio papa. Ndio papa. Ndio papa. Amen. Amen.
Baba, ninatamka uzima, ikumbuke familia hii, unataka kuwainua, unataka kuwabariki, achilia neema na baraka zako katika maisha yao katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Rabo sakaraba gaduza mando ribo sakarama hando robo boziba karaba gadosh. Ninatamka neema yako juu ya familia hii, upako wa Roho Mtakatifu, fire, roho ya magonjwa ilia katika damu zao, fire katika fire zakatala mandoloko shakatabaya nagadesh leko zakatala mando ribo zaka yazokotolimanda rabagadesh vela bakonsa ridaya azuvele naba konsa rida liko shaka ribo sika ribo saka yanda rabagadoshe ketelea.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, neema ya Mungu ikawe juu yako kuanzia sasa. Ninaiombea ndoa sijui kwa nini ninaombea ndoa, ninaombea eneo la ndoa ya yenu, jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen, papa. Amen.
Ninakataa ndoa ya hali ile ya kukaa kwenye ndoa na kutoka. Ninakataa hali ya kukaa kwenye ndoa na ndoa inakuwa zinavunjika, hati hati za ndoa kufa, ninaziondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mnapokaa kwenye ndoa zikawe na amani, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai.
Amen.
Mazeketelibagadoshi maradagaduya mahazova akarabayanda. Neema ya Mungu ikawatembelee katika familia yenu na nguvu za Mungu zikawe pamoja nanyi katika jina la Yesu. Tamkia baraka usiku wa leo katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Je reçois. Amen. Je reçois.
Amen. Barikiwa sana.
Merci, papa. Amen, papa.
Amen. Okay, Mungu akubariki,
Ndio.
barikiwe sana.
Ndio.
Ila baba. Kumbuka hili tunaendelea nao tena kwamba kabla Mungu hajakutumia, kabla Mungu hajakubariki au hajafanya chochote, he will use you. Before God use you, promote you, he will use what you have. Chochote ulicho nacho, kumbuka Mungu atakitumia ili kuwa mlango.
Amen. Amen.
Mungu anaweza na akafanya jambo ambalo unaweza kuwa unatarajia kwamba Mungu atalifanya fanya ili aje aweze kutenda kitu fulani katika maisha yako.
Amen.
Mungu akubariki, Mungu awainue wote walioko mahali hapa.
Amen. Amen.
Neema ya Mungu ikawe juu yenu, upako wa Roho Mtakatifu ikawe juu yenu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Mungu akukumbuke Anita, ubarikiwe. Mungu akukumbuke Reuben, akuinue katika jina la Yesu. Mungu akuinue Reuben,
Amen. Je reçois.
Ragaduza ataramando.
Amen.
Mungu akukumbuke
Amen.
wote, baraka ya Mungu katika mafuta siku yakazidi katika jina la Yesu.
Amen. Je reçois.
Magadosh Legedi.
Amen. Je reçois.
In Jesus' name I pray. Amen. Kwa yote ambaye anataka kuwasiliana na mimi, namba hiyo iko WhatsApp.
Amen, papa.
So unaweza ukanitafuta WhatsApp. Let us call it a day.
Ndio papa.
See you tomorrow.